Okay, karibu tena Akil's Movie Recaps, na leo tunaianza safari yetu mpya kabisa. Leo tupo na Alchemy of Souls au unaweza sema uchawi wa nafsi. Usisahau kulike na kama wewe ni mgeni basi usisahau kusubscribe. Na filamu yetu imechezwa katika ufalme uitwao Daeho katika ardhi ya Korea. Tunaanzia mtaani. Leo kuna mama mmoja anaonekana kuwa na uoga, yupo anakatiza mitaa fulani kama mtu anayetafuta kitu fulani. Anapofika hapa anamuona mama na mwanae wakiwa wamelala nje. Hawa ni watu maskini sana. Sasa anasogea karibu na kuwapa chakula, kisha anawachukua mpaka ndani ya nyumba fulani ambako anawapa chakula zaidi, wali, nyama, matunda na vitu kama hivyo. Wakiwa wanakula haraka haraka kutokana na njaa kali waliokuwa nayo, mama huyu anadai kwamba anatoka kwenda kuleta chakula zaidi, lakini bado anaonekana kuwa ni mtu mwenye mashaka sana. Sasa tunamuona mtu lakini ni kama vile sio mtu, anawachungulia hawa wakiwa wanakula chakula, na huku mama huyu anawafungia kwa nje yule mama na mwanae. Dogo anamuona huyu anayekuja yupo kama pepo mchafu hivi, alafu anawachekea, lakini akiwa anaenda kuwashambulia anaingia mtu mmoja hapa ambaye anaonekana kuwa na uwezo wa ajabu. I say, lakini huyu mtu ni mwanadamu wa kawaida. Anaanza kumshughulikia huyu pepo na kisha anamfunga minyororo ya kichawi. Akiwa amemweka chini ya ulinzi, tunamuona yule mama anarudi tena akiwa mbio mbio. Nilikwambia unitafute kama jambo lolote likimtokea huyu. Sasa kwa nini umeruhusu mambo kufika hali hii? Atakuwa sawa tu, atakuwa sawa, anahitaji joto la binadamu, atakuwa sawa tu mwanangu. Mwanao amechanganyikiwa, inatakiwa niitoe nafsi yake. Hapana, hapana, wewe ndio uliyembadilisha mwanangu. Naomba mtafutie mwili mwingine au mlishe joto la binadamu mwingine. Nirudishie mwanangu, nirudishie mtoto wangu. Kama ikifahamika nimetumia uchawi huu kwa mwanao, mimi na wewe wote tumekwisha. Basi huyu mama anasogea kwa mwanae. Mtaalamu anadai kwamba huyu kijana amechanganyikiwa, kwa hiyo lazima auawe. Bado tuko mwanzo wa picha, kwa hiyo tutaelewa kinachoendelea hapa, sio muda. Sasa dogo anaanza kufyonza joto la mama yake. Unaona bana, mama anaanza kuwa mweupe kama maiti, lakini huyu mwamba anachomoa upanga na kummaliza kabisa huyu kijana kabla hajafyonza joto lote la mama yake. Na baada ya kumuua, basi anaenda kumtupa ziwani. Sasa hapa yupo na mwanafunzi wake ambaye anamuuliza kwamba kwa nini miili ya wezi wa nafsi huwa inageuka kuwa mawe baada ya kuchanganyikiwa, na mtaalamu anajibu kwamba tatizo huanza kutokea pale mwili na nafsi vinaposhindwa kuendana, na hii hupelekea mwili kuanza kupoteza joto lake la asili. Sasa huyu mwamba anaitwa Jangang na huyu mwanafunzi wake anaitwa Jinmu. Jinmu anampa taarifa mwalimu wake kwamba mfalme anakuhitaji, anataka kujua kuhusu uchawi mpya uliokuwa unajifunza. Haya, Jangang anaanza safari moja kwa moja kuelekea katika jumba la kifalme ili kuzungumza na mfalme. Mfalme huyu ni mgonjwa, ni mdhaifu sana. Anapofika Jangang anamuuliza, nasikia umekuwa ukijifunza uchawi mpya. Sio uchawi wa maana mfalme, nilikuwa najaribu kujifurahisha tu. Sasa mfalme anadai kwamba anajua hakuna uchawi wa kumfanya yeye kuendelea kuishi maisha marefu, lakini kinachompa huzuni ni kwamba hana mtoto wa kulisi ufalme wake. Hii ni kwa sababu mwili wake ni dhaifu na hauwezi kutungisha mimba. Kwa hiyo anatamani angepata mwili mwingine wenye afya njema ili aweze kupata mtoto. Hakuna njia ya binadamu kuweza kubadilishana mwili mfalme, lakini wewe unaweza. Uchawi wa nafsi. Mtaalamu anashtuka sana. Huenda alidhani kwamba mfalme hajui kuhusu huu uchawi wa nafsi, yani Alchemy of Souls. Huo uchawi ulishapigwa marufuku mfalme. Kama mwili na nafsi visipoendana, mtu huchanganyikiwa na kugeuka roho chafu. Sasa nitasubutu vipi kuweka nafsi ya mtu mwingine kwenye mwili wa mfalme? Itakuwaje kama nikiutumia mwili wako? Yaani mfalme anataka yeye na Jang wabadilishane miili, na hii itamwezesha mfalme kupata mtoto. Anadai kwamba anahitaji mwili wa Jang kwa siku 7 tu, alafu anamrudishia. Sasa kwa kuwa ni mfalme, mtaalamu anakosa namna, inabidi kuanza kuroga bana. Unaona, huu ndio uchawi wa nafsi, yani Alchemy of Souls. Ni aina fulani ya uchawi unaohusisha kuhamisha nafsi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo hapa mfalme na Mr. Jang wanabadilishana miili. Basi huyu unayemwona sasa ni mfalme akiwa ndani ya mwili wa Mr. Jang. Na story mtaani ni kwamba Mr. Jang ndo alikuwa na piskali ufalme mzima, yaani hata malikia alikuwa ingii ndani. Mr. Jang anaposhtuka anajikuta chumbani kwa mfalme. Anapojiangalia kwenye kioo anaona sura ya mfalme na kuna alama fulani kifuani ambayo hii alama huwa inajitokeza kwa watu wote wawili waliobadilishana nafsi. Sasa anakuta ujumbe hapa ameachiwa na mfalme kwamba mke wako akizaa mtoto basi jua ni mtoto wangu. Na hapo ndio anashtuka. Yeye alidhani mfalme ataenda kulala na malkia wake, kumbe mfalme alikuwa na mipango yake tofauti. Mfalme anajilia vitu, wakati huo jamaa hata nguvu za kukimbia hana.
Hatua mbili tu damu mdomoni, anaishia kupiga makelele huku mfalme yupo kwenye shughuli. Basi tunapewa historia kidogo kuhusu ufalme huu wa Daeho. Iko hivi: zamani za kale, mungu wa anga anayetawala mvua, upepo na mawingu alishuka chini na kuleta uwezo wa kichawi katika ziwa hili. Jina la ziwa hili hilo hapo, kila mtu ajisomee mwenyewe baadaye. Sasa kuna ufalme ulianzishwa pembezoni mwa ziwa hilo na jina la ufalme huo uliitwa ufalme wa Daeho. Binadamu waliokuwa na uwezo wa kucontrol uchawi huu waliitwa mages au kwa Kiswahili wachawi. Kwa hiyo filamu hii ni historia kuhusu wachawi wa ufalme wa Daeho. Basi hapa tunakuja miaka 20 baadaye, na huyu binti unayemwona hapa anaitwa Naksu aka Shadow Assassin. Ni mchawi mmoja hatari ambaye anatafutwa ile mbaya, na hapa anatakiwa kuuawa, lakini kila anapojaribu basi wanafeli. Unavutwa mshale wa kichawi, huu sio poa mzee, lakini wapi, Naksu yuko vyema, yani anazuia kila kitu. Unavutwa mshale mwingine wa kichawi. Kama unavyoona, haya ni maji bana, yanageuzwa kuwa mshale, na Naksu anapojaribu kuuzuia anafeli na mshale unamchoma na kumpa jeraha. Akiwa amejeruhiwa ndo anasogea mkuu wa wachawi wa ufalme, lakini hata akiwa na jeraha bado Naksu anaonekana kuwa ni shida. Sasa baada ya kuona hali inazidi kuwa mbaya, basi Naksu anaamua kutoroka. Mkuu anatoa oda atafutwe popote alipo akamatwe. Binti anaingia mtaani akiwa anavuja sana damu, lakini jamaa wamempata na vurugu zinaendelea tena kama kawaida mtaani. Hawa jamaa ni wengi sana na hali ya Naksu inazidi kuwa mbaya zaidi, na hii inamlazimu kutumia plani nyingine ili aweze kuokoka. Anaingia kwenye baa fulani hivi, anamuona binti mdogo. Anapomsogelea anagundua ni kipofu. Anamsukuma na kuachana naye. Anapoangalia ndani zaidi anakutana na binti mwingine, anamchagua huyu huyu kwamba anafaa. Sasa Naksu alichoamua kufanya ni kuihamisha nafsi yake kutoka katika mwili huu unaoelekea kufa na kwenda katika mwili mwingine ambao ni mwili wa huyu dada. Kwa hiyo anaufanya ule uchawi wa nafsi, ile Alchemy of Souls, ili kuhamisha nafsi yake kwenda katika mwili wa huyu dada. Na baadaye kidogo anafika mkuu wa wachawi. Wanapoangalia mwili wa Naksu wanakuta ni marehemu. Mkuu anaangalia kifuani, anaikuta ile alama ya bluu, alafu ghafla kuna binti anaonekana hapa, ndio yule binti ambaye alikamatwa na Naksu ili kuingiziwa nafsi. Jambo la ajabu ni kwamba huyu binti hana ile alama ya bluu. Mkuu anasema hii alama ya bluu ni ushahidi 100% kwamba nafsi yake imehama kutoka katika mwili wake. Sasa je, amefeli kuingia katika mwili mwingine? Maana huu mwili wa yudada hauna alama ya bluu. Haya, tunakuja upande wa pili. Huu ni ufunguo wa kufungua mlango wa kuingia katika shule ya wachawi. Kama umeangalia The King, basi mlango kama huu sio kitu kigeni kwako. Yaani hiyo funguo ndio kama ile filimbi, au sio bana? Hii shule inaitwa Songrim na humo ndio watu wanajifunza uchawi. Na huyu bwana mdogo anaitwa Seo, ni mwanafunzi wa level za juu sana. Sasa huyu mzee anajaribu kumwelekeza Seo kwamba akiona alama kama hii basi afahamu kwamba mtu huyo kahamisha nafsi yake. Hii ina maana ameshahamisha nafsi yake. Inaonekana alijaribu lakini akafeli. Maana alama ya kuhama nafsi ipo, lakini hakukuwa na alama yoyote ya yeye kuingia katika mwili mwingine. Seo anaiona filimbi ya Naksu, ni filimbi ambayo anahisi anaifahamu, lakini hawa wakuu wanaamini kwamba zitakuwa zinafanana tu, ni filimbi mbili tofauti. Na mzee anadai kwamba pamoja na kwamba Naksu ni muuaji, lazima na yeye pia ana historia yake. Basi upande wa pili tunakutana na kijana aitwaye Jang Yuki, na leo anamwambia masta wake kwamba hatoendelea na mafunzo haya tena. Yaani hata nusu ya mafunzo yako hujamaliza na unataka kuacha bila ruksa yangu. Jang Yuki anadai kwamba pamoja na kufanya kila kitu ambacho huyu master amemwagiza kufanya, bado hajamfundisha hata staili moja ya uchawi. Hakuna mwalimu atakayekubali kukufundisha wewe uchawi, na sababu ni baba yako. Asante kwa yote, lakini nitatafuta mwalimu wangu mwenyewe mwenye nguvu na uwezo wa kutosha. Kwa hiyo ameona huyu master hana mpango wa kumfunza uchawi, hivyo anaondoka zake. Yani jamaa anawaza bora mtafute Naksu ndio master wake, yani umeona bana. Sasa upande wa pili tunakutana tena na ule binti pofu, jina lake naitwa Modok. Na kumbe ile jana yake Naksu uchawi wake ulienda vibaya. Wakati anahamisha nafsi yake, alihamishia kwenye mwili wa huyu binti badala ya yule binti aliyemchagua. Anakumbuka huyu binti si kipofu huyu. Anaposhusha kitambaa anashangaa, mbona naona? Au kwa sababu mimi ni nafsi nyingine? Alafu jambo la ajabu, hana ile alama kifuani. Yote haya anayawaza Naksu. Usijali Mudoki, tunakaribia kufika. Sasa anagundua huyu binti mwenye huu mwili, yani Mudok, alikuwa anaenda kuuzwa, kwa hiyo anaamua kusepa. Asanteni kwa usafiri, mimi naondoka zangu.
Anarukia kwenye daraja, anapojivuta juu wapi? Hapo ndo anaanza kugundua huu mwili hauna mazoezi, ni mdhaifu sana, sio kama ule mwili wake aliouzoea. We kaka, jamani msaada! Ajushi! Hey, inabidi kupiga yowe kuomba msaada, lakini mpaka wageuke warudi kumchukua, mikono imeshaisha nguvu. Tumikono tonyewe huto, na mwisho anadumbukia kwenye maji bana. Hey, sasa baadaye amekaa na waza kwamba huu mwili unahitaji kwenda nao taratibu. Kwa hiyo kwa sasa atulie, ajifanye kama vile yeye ni Modok, aache mbwembwe. Basi wanaingia mgawani kupata chakula na mzee anamnunulia kuku, lakini Naksu anasema kimoyomoyo kwamba maasasin huwa hawali vyakula vya kunukia wala nyama yenye damu nyekundu. Kwa hiyo anasema siwezi kula. Na wewe hebu kula. Sasa hajawahi kula nyama kabla, anaisikilizia anaona we mbona tamu hii. Hey. Anaanza paka kumponya mzee nyama yake yani. Binti anaitafuna nyama ile mbaya, alafu anamuuliza mzee, hivi tunaenda wapi? Sasa wanafika sehemu husika, ni katika dangulo fulani hivi, na huyu mzee anasema huyu Mudok alikuwa anaishi na bibi yake baada ya wazazi wake wote kufariki, lakini na bibi yake naye kafariki, kwa hiyo ndo kaja hapa kuuzwa. Haya, mimi naenda. Mbona tunauzana kwenye madangulo tena? Nakutakia maisha mema. Jamaa kamuuza huyu ana sifa zake. Naksu kamind kinoma, anasema nikipata nguvu zangu lazima nikutafune kama kuku wewe. Dada yangu sikia, mimi ni kipofu, sina faida yoyote ile kwenye dangulo, bora tu kaniuze sehemu nyingine. Unaongea sana, lakini nimesikia pia unajua kuimba. Natumaini unajua kuimba kama unavyojua kuongea. Sasa anapomsogelea anasikia harufu, binti ananuka bana. Haya, twende ukaoge. Anapomgusa tu Naksu anapiga staili moja ya kumfu. Huyu dada anashangaa anasema, kumbe na kucheza pia unajua. Unadhani mimi nacheza? Anawaza kimoyomoyo, kama ningekuwa na nguvu zangu ningesha kuchomoa mkono wako wewe. Haya, kuanzia leo mimi ni mkubwa wako, ongea na mimi kwa lugha ya heshima, na ole wako usiwaheshimu wateja wetu. Sasa Naksu anaanza kupewa maelekezo. Matajiri wengi sana ni wateja wetu hapa, mpaka misimu minne ya Daheho ni wateja wetu. Misimu minne? Ndiyo, kuna aina nne za watu wazuri ndani ya Daheho, tunawaita misimu minne. Na huyu ni wa kwanza kutoka Jin Family, ana sifa ya masika, anaitwa Jin Cho Yeon. Na wa pili ni mrithi wa Park Family, ana sifa ya kiangazi, anaitwa Park Dangu. Na watatu ni Genius kutoka Seo Family, mwenye sifa ya jua linapozama wakati wa vuli, anaitwa Seo Yul. Na wa mwisho ni mlisi wa Jang Family, anaitwa Jang Yuki, mwenye sifa ya theluji msimu wa baridi, yani msimu wa winter. Kwa hiyo anapewa maelekezo kwamba Jin, Park, Seo na Jang Family ndio familia za kichawi zaidi katika ufalme, na watoto wao ndio wanawaita misimu minne ambao ameitaja. Wakiwa wanaongea, anaingia mwenye sifa ya kiangazi na huyu dada anaenda kumpokea. Naksu anapomwona anasema, huyu kama ni mlisi wa Park Family, basi anko wake ndo nilitumwa nikamuue, yani Park Jin. Anayekumbuka siku familia yake ilipouawa, mama yake na baba yake walipochinjwa, na members wa familia zote nne walikuwepo. Kwa hiyo anachokiwaza Naksu ni kuwaua hawa wote ili kulipa kisasi. Sasa Dangu amekuja hapa kumtafuta Jang Yuki na anamkuta ndani ya chumba amekaa na misosi ya kutosha mezani. Anamwambia, yaani anko wangu ameenda kukuombea msamaha kwa ule master uliyemkimbia, alafu wewe umekaa huku unakula misosi. Amna, sijala kitu bado. Sasa kwa hiyo ina maana umeamua kukimbia mafunzo kabisa yani? Dangu, yule mwalimu hajanifundisha uchawi hata kidogo, alikuwa ananisumbua tu. Lakini baba yako sinale kuzuia usiweze kutumia uchawi. Sasa si ndio master atakiwa nifungulie? Kwani kazi ya master ni nini kama sio kumsaidia mwanafunzi wake? Hakuna mtu ndani ya Daheho anayeweza kwenda kinyume na baba yako. Wapo ambao hawamuogopi baba, kwa mfano Shadow Assassin Naksu. Acha kuongea ujinga na wewe. Nasikia na uwezo hata anko wako afui dafu. Ameshakufa, ameshakufa. Lakini nafsi yake ilihama mwili, inawezekana bado ni mzima. Wewe umesikia wapi hivi vitu? Wewe unadhani nimekuja hapa kula chakula? Nimekuja hapa kusikiliza umbea. Huku binti baada ya kuoga, dada anataka kumpaka makeup. Dada, nitajipaka mimi mwenyewe. Lakini utawezaje? Wewe si hauoni? Ni kweli sijawahi kufanya hivi, ila naomba uniamini. Nataka nibaki peke yangu kidogo tu. Sister naona sawa, ngoja nimpishe afanye jambo lake. Ukiwa kipofu ni rahisi kuwadanganya watu. Sasa Naksu anaamua kuiba vitu vya thamani ili akaviuza apate pesa atoroke zake. Na akiwa anaendelea kuiba, si anafumaniwa? We unafanya nini? Dada, kuna shida gani? Kumbe unaona. Kamwagia poda usoni, anatoka mbio. Dada anatoka nje anapiga kelele, jamani mkamateni Mudoki ni mwizi huyo. Binti anafika hapa, anataka kupanda ukuta lakini anaona hapo bwana parefu sana ise. We, siwezi kutoboa hapa. Inambidi aendelee kukimbia chini chini. Basi anaingia huku na kule akiwa anawakimbia walinzi, na mwisho anaingia kwenye chumba bila hata kuangalia kama kuna mtu ndani yake. Unachungulia nini? Anapogeuka anakutana na Jang Yuki. Anajaribu kujifunika macho lakini jamaa anamzuia na anamwangalia kwa kumshangaa sana. Naksu anaamua kutumia uwezo wake kujitetea na mwisho anamuonyesha mguu wa kaa shingoni. Tulia hivyo hivyo.
Sasa binti anamwambia atulie mpaka yeye atakapoondoka, la sivyo atarudi tena kumkata kichwa. Nimesikia kuna binti mgeni ni kipofu, kumbe unaona. Mtaalamu anamwangalia sana usoni, anasema una macho mazuri, acha ujinga. Anaiba pesa mezani na anatoroka kupitia dirishani. Hiyo pesa ni kidogo sana, chukua hii hapa ukauze. Sasa kumrushia tu ni majanga, binti mpaka chini. Hey. Lakini Mudok anainuka anasipa na kamguu kake, anasita tu. Hey. Lakini kuna kitu Jang Yuki amekiona, anaamua kukitesti. Nasikia Naksu anatumia staili ya kichawi inayoitwa Tansu. Hey, sasa umejulia wapi Tansu? Anasema ameisoma kwenye kitabu na hii staili ni staili inayotumika na wale wachawi noma zaidi waliokubuhu. Maana ukiitumia hii staili unaweza ukakifanya kitu chochote kukata kama upanga. Na ameona binti anapiga staili zile zile za Tansu. Lakini kwa nini umeniuliza? Muda mfupi uliopita nahisi hiki kitu kimetaka kunitoa uhai. Sasa anajaribu kuirudia hii hapa kama vile binti alivyoifanya kwake. Oya, Yuki, umelenga sehemu ya hatari hiyo mwanangu. Unataka kuniua? Ina maana alilenga sehemu ya hatari moja kwa moja. Inaonekana amegundua kitu hapa Jang Yuki. Sasa Naksu akiwa sokoni ameshika mshikaki anawaza, kwa nini huu mwili unapenda sana kula? Lakini nisipokula nitakuwa dhaifu. Naona sina jinsi. Kabla ajala kuna jamaa anamgonga, anaangusha mshikaki wake. Lakini hana cha kufanya maana kwa sasa ni mdhaifu, hawezi kupigana, inabidi tu kuwa mpole. Wakati huo Seo anapita maeneo haya. Sasa Naksu anamkumbuka Seo vizuri kabisa, ni mtu ambaye walishakuwa na ukaribu sana tu kipindi cha nyuma. Upande wa pili mapangoni, huyu ndiye aliyemtuma Naksu kwenye misheni yake ya mwisho, na leo anamwagiza mfuasi wake mwingine kwenda kuiba mwili pamoja na upanga wa Naksu ili kuondoa ushahidi wote. Basi binti anaenda kuuza kile kidude alichopewa na Jang Yuki, na anashangaa huyu mnunuaji amekiangalia karibia lisali zima, yani anakichunguza tu. Unaiangalia mpaka saa ngapi? Kinaonekana kina gharama, lazima niwe makini. Sasa kumbe mzee alikuwa anazuga bana, kuna watu wanakuja hapa kumkamata Mudok. Anapojaribu kupambana nao wanamzima. Anapokuja kushtuka anaambiwa yupo katika nyumba ya Master Yuki, yani Jang Yuki. Anapewa nguo za wafanyakazi na anaambiwa kwamba hakikisha Young Master Yuki akitamka neno awe anatabasamu. Basi anaambiwa avae nguo aende kuonana na Young Master Yuki. Akiwa njiani anayakumbuka maneno ya Jang Yuki kwamba ana macho mazuri, kwamba akanipenda na hii sura hii. Hatimaye anafika kwa Young Master Yuki na anaomba samahani kwa kumuibia. Anaahidi atafanya lolote lile ambalo jamaa anataka. Aha, sawa. Mudokie, niletee maji. Sawa mheshimiwa. Haraka haraka binti kaleta maji. Sio maji ya kunywa, mimi nataka maji ya kunawa. Ah, kumbe nimekuelewa mheshimiwa. Haraka haraka kaleta maji ya kunawa. Nimeona badala ya kunawa bora nioge kabisa. Basi binti anaanza kujaza maji ya moto humu ndani ili mtaalamu aweze kuoga. Hii ya moto. We, mbona maji ya moto sana haya? Sawa mheshimiwa. Naksu kaenda karudi. Hii ya baridi. Haya maji ni ya baridi sana. Sasa anaamua kuyashika maji ya mwenyewe kuyatesti. Unanitania? Hamna, ni ya baridi. Nikioga hayo maji nitapata homa. Naksu anawaza, huyu vipi hajanipenda nini? Unawaza nini? Sawa mheshimiwa, ngoja nikaongeze maji ya moto. Jang Yuki ni msumbufu vibaya mno na anafanya makusudi kabisa yani. Mara chumvi nyingi, mara sukari imezidi, mara pilipili imezidi, mara maji yananuka. Leo nataka blanketi la bluu. Basi siku nenda siku rudi, ni mwendo wa kazi tu yani. Da, hafanyi kazi yoyote alafu anaoga mara tatu kwa siku. Lazima nimuue. Nikipata tu nguvu zangu huyu ndo wa kwanza huyu. Basi anafika bafuni na maji yake ya baridi, anakuta jamaa tayari linaoga. Eti maji yamepoa yenyewe. Binti anaanza kuimagine kama angekuwa na nguvu zake huyu angemzungusha zungusha huyu, angemroga mpaka afie kwenye maji yani. Unacheka nini? Abe, unacheka nini? Hamna kitu Young Master, nilikuwa nachezea maji tu hapa. Niletee nguo. Sawa mheshimiwa. Naksu anaenda kuleta nguo, lakini akiwa amezishika hivi anaiona ile funguo ya kufungulia mlango wa kuingilia Songrim, ile shule ya kichawi. Nini shida? Alikuwa amezubaa kidogo, lakini anampatia nguo zake na kisha anaelekea chumbani kwake. Akiwa huku anawaza kuhusu ile funguo ya kuingilia Songrim, maana kwa sasa ni mdhaifu, kwa hiyo anahitaji upanga wake, kwa sababu ule upanga una uwezo wa kumrudishia nguvu zake haraka zaidi. Ndani ya Songrim, Master anaulizwa huu mwili na upanga wa Naksu vitakaa hapa kwa muda gani? Na Master anadai kwamba kama Naksu alifanikiwa kupata mwili mwingine, basi lazima ataufuata upanga wake. Kwa hiyo anasubiri hiyo siku ifike aweze kumkamata. Wakati huo Jang Yuki akiwa anaangalia mchoro wa mama yake, anakumbuka siku alipokabidhiwa upanga wa baba yake kwa mara ya kwanza na akaambiwa auchomoe. Baba yangu alizuia nguvu zangu za uchawi, kwa hiyo najua siwezi kuchomoa huu upanga. Kama hauwezi kuchomoa upanga wa kichawi, unategemea utawezaje kujifunza uchawi? Kwa nini usinifungulie nguvu zangu ili niweze kujifunza? Siwezi kufanya hivyo.
Basi nitafutie master mwingine. Hakuna master anayeweza kufanya hivyo. Hakuna mtu ndani ya Daheho anayeweza kwenda kinyume na baba yako na kukufungulia uwezo wako wa kujifunza uchawi. Sasa Jang Yuki hii ilimpa sana hasira. Kwa nini baba yake aamue maisha yake? Maana hata hivyo watu wanasema kwamba aliyemfungia uwezo huu hakuwa baba yake mzazi. Basi hii ndiyo siku alipokula kiapo kwamba atatafuta masta mwingine mpaka ampate masta ambaye atamfungua ili aweze kujifunza uchawi. Haya, huku ndani Mudoki anatafuta ile funguo chumbani kwa Jang Yuki. Jamani ye, hivi huyu tumuite Mudoki au Naksu? Na wasikiliza kwenye comment hapo. Akiwa anaitafuta funguo, mtaalamu ndo anarudi. Anapofungua mlango anakuta hakuna mtu, lakini kumbe kamejificha kwenye kitanda. Sasa anawaza tena, kwa nini nimejificha hapa? Huyu atanifikiriaje huyu? Mtaalamu anamfunua, kumbe tayari ameshamuona bana. Anamwambia sikukuleta hapa ili tufanye hivi. Ah, nilikuwa nakupashia kitanda, unalalamika sana baridi. Kwa hiyo hapo ukilala tu tayari ni pamoto. Aha, kumbe. Haya, asante. Haya, usiku mwema. Sasa unaenda wapi? Si umekuja kunipa joto? Nataka unipe joto mpaka asubuhi. Hey. Naksu leo kaingia cha kiume bana. Anawaza anachomokaje hapa? Mtaalamu na yeye anapunguza nguo tu. Hey. Mheshimiwa mimi mwili wangu ni wa baridi, nitakutema baridi bure tu hapa. Utapata homa mheshimiwa. Anasikia sasa, ndio kwanza anasogea na kuendelea kupunguza nguo. Hey, Naksu akaona hapa, hapa nitaliwa hapa. Mipango yako nimeshaishtukia. Upati kitu hapa nakwambia. Mtaalamu anamcheki binti uko serious bana. Hey. Anamwambia nisogezee hilo jiko karibu bana. Eh? Jiko? Mimi nataka nisogezee jiko tu hapa ili nipate joto. Hey. Haya bana, binti anasogeza jiko na mtaalamu anamwambia kwamba achochee jiko mpaka asubuhi lisizime, ndicho alichomaanisha. Lakini baada ya muda kupita, mtaalamu si amelala. Naksu kaiona ile funguo. Moja kwa moja akaenda kuiba, alafu huyo anaondoka kimya kimya. Sasa kumbe Jang Yuki alikuwa macho muda wote huu, alikuwa anamchora tu binti. Naksu akaenda mpaka kwenye ule mlango kama kawaida, anaufungua na kisha anaingia ndani. Lakini kwa bahati mbaya leo kuna wavamizi wameingia hapa ndani. Binti anawaona lakini haelewi hawa ni wakina nani. Basi ndani ya Songrim kuna chafuka, moto na mapanga yanaanza kutembea. Hawa jamaa wako wengi hatari. Baada ya kuwachinja, Seo anamuona mtu, sijui ndo mkubwa wao huyu, anasepa. Wakati huo anaingia master mwenyewe, anawaambia wapishe wote kwanza, huu moto anauzima kichawi, au sio bana? Zima moto limefika. Na baada ya kuuzima moto, master ndo anagundua kama kila mtu yuko hapa, ni nani anayelinda upanga na mwili wa Naksu? Umeona bana, wamepigwa changa la macho. Na kweli wanapokuja wanakuta hewa kupo empty, mwili haupo wala upanga haupo. Wakati huo binti amejificha, anajiuliza aliyewatuma hawa ni nani? Ni Danju au ni nani? Anamkumbuka Danju ndio kiongozi wao aliyempa kazi ya mwisho ya kuja kumuua huyu master wa Songrim. Akiwa anajaribu kutoka, kwa bahati mbaya anagonga kitu kinasikika, na anayesikia ni Seo, anamuunganishia bana. Na Naksu anakimbia sana akiwa anakimbizwa na Seo. Anapofika maeneo haya, ghafla anavutwa ndani na anaambiwa atulie, na bwana mdogo Seo tayari ameshapotezwa. Sasa binti anauliza, kwa nini umekuja huku? Kwa sababu ya macho yako. Macho yangu? Kumbe Jang Yuki tayari ashamshtukia Naksu tokea mwanzo, ndio maana alikuwa anamwangalia sana machoni. Anasema tokea nilipokuona kwa mara ya kwanza nilijua tu kwamba wewe ni master wangu. Sasa kumbe ile alama ya bluu imekaa kwenye macho badala ya kifuani, na ndio maana alikuwa anajishangaa mbona amehama nafsi na hana alama yoyote, na kumbe alama imekaa kwenye macho. Basi na huu ndio mwisho wa episode ya kwanza ya picha yetu safi hii hapa, Alchemy of Souls au Uchawi wa Nafsi. Tukutane tena katika episode ya pili. So katika hii hapa sina la ziada, niseme see you on the next one.